Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Kama bado hujaungana na familia ya Hatua TV, basi unaweza kuungana nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Moja kati ya historia iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu sana kuandikwa sasa imeshatimia. Siku chache zilizopita, miezi michache iliyopita nyuma, kuna moja ya post ambayo aliweka P Funk Majani, mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, mtu mwenye heshima yake, lakini huyu ni moja ya manguli waliochora ramani ya Bongo Flava mpaka kufikia hapa tulipo sasa. P Funk aliweka picha ikimwonyesha anafanya final touch, na huku alihitaji wasanii wawili. Alisema naendelea kufanya editing ya ngoma mbili, lakini ndani ya hizi nyimbo kuna mkongwe Mwana FA, Mwana Falsafa aka Binamu, lakini pia kuna Harmonize Konde Boy. Watu walimshushia maneno mengi sana kwamba imekuwaje, kwa nini nasema hivi na vile na stuff kama hivyo. Lakini pia kuishia hapo, baadaye pia alikuja kuweka picha ikimuonyesha Harmonize kabisa akiwa studio, na alisema Harmonize amepita studio leo hii na amerekodi verse moja kali sana. Uandishi umetulia, lakini verse yake inaweza ikawa ni verse bora sana kwenye huu wimbo. Pia hiyo ilizungumzwa sana na watu wengine, wakawa wanahusisha mpaka ule uhusiano wa P Funk na Harmonize baada ya tetesi ama zile kashfa zilizokuwa zikamhusisha Harmonize pamoja na mzazi mwenza P Funk Kajala na pamoja na Paula ambaye ni mtoto wake. Lakini kama unavyojua bwana, wengine wanakuwa ni wazungu wa roho na wanaelewa zaidi misingi ya kazi, kwamba yeye na Harmonize ni watu ambao wanakutana katika kiwanda kimoja. Wote kinachowapeleka mjini, kinachowafanya waishi ni muziki. Na Harmonize ni mwanamuziki ambaye atahitaji producer, lakini pia sound engineer kama P Funk Majani. Isitoshe, P Funk Majani ana recording label ya Bongo Records ambayo inalea vijana wengi, lakini pia imeibua vipaji vingi sana. Hivyo ingekuwa ngumu sana wao kuendeshwa na maneno ya mitandaoni, maneno ya watu ambao wanaropokwa, maneno ya watu ambao wanazungumza ili mradi wamezungumza. Hakujali hayo na alisisitiza. Na kwenye interview mojawapo ambao tulifanya naye akiwa anatua Mwanza katika moja ya shughuli ya kituo fulani cha kurushia matangazo, aliulizwa swala la kuonekana na Harmonize. Alisema yes, wana ngoma mbili ambazo sasa jukumu la kusema ni ipi itatoka ama ni ipi inaanza ni swala ambalo Mwana FA anaweza akalizungumzia zaidi, na wao ndo wanajua ni ya kwao pamoja au ni ya Mwana FA. Kwa aliweka wazi kabisa kwamba yes, Harmonize amepita Bongo Records na amerekodi nyimbo ambayo itatoka muda wowote, na hiyo mwenye kuisemea zaidi atakuwa ni Mwana FA. Sasa baada ya drama, maneno yote hayo kutoka P Funk Majani, lakini hatukusikia neno lolote kwa Harmonize. Aliandika tu kidogo kipindi kile, alisema nilimeet na Bongo Flava Icon na tumefanya kitu kizuri, lakini hakueleza zaidi. Sasa leo wameonekana wakiwa location wakishoot na imekuwa vizuri sana kwa sababu kuna video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa na Mwana FA na wanazungumza, lakini pia maandishi yaliyoandikwa yalisema me and one of the Bongo Flava icon we made a hit today, na kwamba yeye pamoja na mtu nyota katika muziki wa Bongo Flava basi wametengeneza nyimbo kali leo ambayo inatarajia kutoka siku yoyote. So hii yawezekana ikawa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Bongo Flava, na hii ni kutokana na ukweli kwamba Harmonize amekuwa karibu na wasanii wakongwe sana sana sana.
Na kitu ambacho wasanii wengi wamekuwa wakizungumza walioanza mziki zamani, wanampongeza kwa ile tabia yake ya kuwa humble, yani kuwa mnyenyekevu kwa wakongwe, lakini pia kuonyesha heshima kwa watu waliomtangulia, hasa wasanii wa zamani. So hii inazidi kumpa maksi kubwa zaidi Harmonize ya kupendwa na kuendelea kuheshimika na watu wazima na wakongwe katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Mimi na wewe huenda tukawa tunasubiri tu hiyo video itokee, tuione, na lakini unaweza kuwa na maswali, nyimbo inaitwaje, itakuwa ni mahadhi gani, ipoje? Tunafahamu Mwana FA ni moja kati pia ya nguli wa rap. Tangu muda mrefu amekuwa akisimama kwenye hip hop, anasimamia misingi na anachanika vibaya mno. Ni mwandishi mzuri wa inspiration, lakini pia motivation vile vile, ni storyteller mzuri kabisa. Kuanzia Mabinti Damdam mpaka leo hii kwenye Gwiji. Maana tangu Gwiji hatujaona nyimbo nyingine ya Mwana FA ikiwa imetoka. So inawezekana ile kiu ya mashabiki wanaopenda radha ya Mwana FA ikakatwa na chorus kali ambayo inaweza ikatoka kwa Konde Boy ama verse kali itakayotoka kwa Konde Boy, huku Mwamba akicharaza michano ya hatari. Unaweza ukagundua ni kwa namna gani mambo yanabadilika. Nikukumbushe tu kwamba Mwana FA ni mheshimiwa mbunge kutoka pale Tanga, hivyo ratiba haziwezi zikawa sawa muda wote kulingana na namna ambavyo maisha yanakuwa yanaendelea. So kuna muda ambao anaweza kawa bize bungeni, kuna muda atakuwa bize jimboni. So muda anapopata airtime kidogo ndio hiyo ambayo I mean free time kidogo ndo anaitumia kwenda kushoot, lakini pia na kurecord. Kwa Harmonize vivyo hivyo, anaweza kawa available all the time, lakini pia na yeye anaweza kawa anabanwa zaidi na ratiba za shows na mikataba tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba wasanii kila siku wanarekodi, kila siku iendayo kwa Mungu huwa wanatengeneza nyimbo, kila siku wanatakiwa kufanya mabadiliko na kuongeza vitu vyenye utofauti katika kazi yao. So huenda na yeye mwenyewe akawa hapa kati labda alikuwa busy na mambo yake, lakini ni mipango ambayo huwa inakuwa ya muda mrefu. So tunasubiri Harmonize, tunajua akikutana na mtu ambaye ana rap huwa anaua sana. Nikukumbushe Yatakwisha aliyofanya na brother Professor J, Mungu amjalie afya, ilikuwa ni bonge moja la ngoma, alitulia vizuri sana na ili hit by the way, ni ngoma kali mpaka kesho. Aliimba chorus kali, lakini pia Prof Jeezy mwenyewe hajawahi tuangusha, aliandika lines kali, verses za maana, stanza zimetulia. Tukirudi kwenye Bedroom Remix, chorus imetulia ya Harmonize, rappers walipita fresh kwenye ule mdundo kwa sababu ye mwenyewe life lake ni lake hip hop mara nyingi. So wewe kama ni shabiki wa Mwana FA, tarajia kitu kipya kutoka kwa Konde Boy na Mwana FA, lakini wewe kama pia ni shabiki wa Konde Boy, tarajia kitu kipya kutoka kwa Mwana FA na Harmonize. Lakini nikiongezea kidogo hapo, nikiwazungumzia wawili hawa, ni kama mmoja ni father lakini mwingine ni mtoto kabisa, kwa sababu akina Mwana FA wameanza harakati za kimuziki tangu miaka 2000 na huko, na Harmonize anakuja kuibuka 2015 hapa. So ni watu ambao ni wazazi wa Harmonize katika upande wa muziki. Hiyo iko wazi. Tangu Gwiji ni muda mrefu. Gwiji ilikuwa tangu mwaka jana mpaka saizi hakuna nyimbo yoyote tuliyoisikia kutoka kwa mheshimiwa Mwana FA. Lakini kwa Harmonize tunajua na album yake ambayo inaendelea kufanya vizuri, album ambayo imezua maneno mengi, ilikuwa na tafsiri ya kila mmoja, kila mtu alijiona ni mchambuzi wa muziki, lakini mwisho wa siku mbichi na mbivu zikawa zimejulikana, na album inaendelea kufanya poa, imesumbua zaidi Boomplay, YouTube inafanya vizuri, lakini pia Spotify inafanya vizuri vile vile. Umejiandaaje kupokea hii joint ya hip hop na mwimbaji? Stay tuned, Hatua TV tutakuletea karibu habari zote zikiwa tayari zimeshakamilika. Hii ni Hatua TV with you everywhere.